Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Martin Laizer. Tusome neno la Mungu kwa habari hii ya jioni ya leo, ambao tunaenda kutapisha kila roho ambao umelishwa ndotoni. Yeremia 25 mstari 27 inasema hivi: nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyweni na kulewa na kutapika na kuanguka, msiinuke tena, kwa sababu ya upanga nitakaopeleka kati yenu. Na mimi leo naupeleka upanga kati ya kila roho iliyosimama kinyume na afya yako, kinyume na mambo yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho uliopokea ndotoni, ninaiamuru katika jina la Yesu, ninaiamuru ichomoke saa hii kwenye kitovu chako, kwenye damu yako, kwenye maji ya mwili wako, katika jina la Yesu, kwenye mifupa yako, kwenye nyama yako, ninaamuru ikutoke kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho uliopokea ndotoni, ninaamuru itoke katika mfumo wa mwili wako, katika tumbo lako, hiyo presha, hiyo sukari, hiyo vidonda vya tumbo, hiyo pumu, huo ugonjwa wowote, hiyo hofu, hiyo roho uliyopokea, ninaiamuru ikuachie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaamuru ikuachie, ninaamuru ikuachie, ninaamuru ikuachie. Pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguliwa saa hii, funguliwa saa hii katika jina la Yesu. Weka mkono kwenye tumbo lako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo linafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo miguu inapokea uponyaji, hiyo kipanda uso inapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hiyo kichwa inakuwa huru sasa, hiyo hofu inaondoka, hiyo hofu inaondoka, hiyo hofu inaondoka, vidonda vinaondoka, presha inaondoka, sukari inaondoka kwa jina la Yesu, pumu inaondoka katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment, pia share ujumbe huu kwa watu wengine. Amen.